Mbalimbali. Lakini tukiangalia kifaa cha kwanza kama hiki, hii ni multifunction Fluke. Kifaa hiki kama ni fundi ukiwa nacho unaweza kufanya testi zote. Hii kifaa kinaweza kupima insulation resistance ambayo tunaita mega wengi. Unaweza ukapima earth resistance ambayo tunapima ground resistance electrode, si ndio? Unaweza kupima RCD tripping time, tunaangalia circuit breaker yako inaweza kutrip kwa muda gani, na unaweza ukapima RCD tripping current, unaangalia kiwango cha tripping current cha kwenye RCD yako kama iko sawa. Unaweza ukapima phase sequence, unaweza kuangalia ule mlolongo wa phase katika system yako ya three phase. Pia unaweza kupima kitu kinaitwa earth fault loop impedance, tunaangalia path fault way ipo kiasi gani kwenye system yako. Pia unaweza ukapima continuity, unaweza ukapima voltage. Kwa mashine hii moja unaweza ukafanya test karibia zote. Lakini kuna mashine inaitwa thermographic camera. Hii mashine yenyewe ina detect temperature na pia inaweza kukuonyesha loose connection ya kitu husika. Wakati wa inspection, hii kamera inatumika kuinspect za distribution board. Unaweza kuinspect labda motor, unaweza ukainspect labda transformer, yenyewe itakuonyesha either kama ni loose connection au kama itakuonyesha overheating, unbalance za zile phase, inaweza kukuonyesha, inakuwa na picha tofauti tofauti. Kwa unaona kama ni kamera, lakini ni special kamera kwa ajili ya kufanya inspection. Lakini tuangalie kitu kingine. Kuna hii mashine inaitwa Power Quality Analyzer, wengi mnaita power logger. Mashine hii inaweza kukuchukulia data, tuseme kama unavyoona zile mita, inaweza kuchukua kVA, kVR, power factor, inaweza kuchukua load ambayo ni current, voltage, harmonic. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kuinspect vitu vingi kwenye system ili uweze kuangalia trend zake. Kama labda unahitaji kujua power factor system yake ikoje, unahitaji labda kujua zile harmonic, unahitaji kujua load. Kwa hiyo inaweza kupa vitu vingi sana, na unaweza ukaifunga hata miezi, kama ni miezi, wiki, unaweza ukaiacha hapo, baadaye ukaiprint report yake na ukaifanyia kazi. Lakini sasa kuna ile test mlisema kuna ground resistance test. Hii hapa inaitwa earth resistance test. Earth resistance test tutaziona zipo za aina tatu. Kuna test ya four point method ambayo hii tunaita soil resistivity. Unahitaji kudesign earth yako, utahitajika kupima soil resistivity, uangalie umbali gani wa ile electrode uziweke ili uweze kupata value nzuri. Lakini pia unaweza kupima kwa three method ambayo ina vile fall off potential method, tutaiona hapo kwenye somo letu na tutaweza kujifunza. Lakini kuna kifaa kinaitwa TDR. Hii ni time domain reflectometer. Kifaa hiki kina uwezo wa kutafuta fault ya underground cable. Inawezekana umepitisha cable kwenye zege, unahitaji ile cable imepanchi. Sasa kwa macho huwezi kujua. Hii kifaa nikienda ku trace kitaniambia distance ngapi kutoka kwenye cable, aidha kwenye primary mpaka mwisho mita ngapi hiyo cable imepata fault. Inaweza kukuonyesha pia kama cable imekatika underground, utaiona. Inaweza kuonyesha kama kuna joint yoyote mtu kaunga chini, itakuonyesha. Kwa hiyo hii ni mashine ya kutafuta fault kwenye chini ya ardhi. Lakini mashine hii yenyewe inapeleka signal. Kuna mashine ambayo tunaita hii nayo cable tracer, inakuwa na transmitter na receiver. Kuna moja inafunga kwenye ncha ya cable, kuna moja inakuwa unatembea nayo kuweza kupata zile signal na kujua sehemu gani cable yako imepata hitilafu. Lakini pia tuna mashine ambayo inaitwa PAT. PAT ni portable appliance tester. Inawezekana kwenye jengo lako unalalamika eza umeme unalika, Wewe unasema earth, unaenda kufanya improvement ya earth, lakini bado muda mwingine vifaa vyetu weza friji hizi AC mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia hii part portable appliance kuweza kudetermine vitu vitatu. Yenyewe ina uwezo wa kucheck leakage current ya kifaa, ina uwezo wa kucheck insulation resistance, ina uwezo wa kuangalia ile bonding ya earthing kama ipo sawa. Kwa hiyo pia tuna kifaa hiki ni insulation resistance ambayo sasa na hii au tunaweza kuita mega, tunapima insulation za waya kwenye installation zetu wakati tunafanya test mbalimbali. Test mojawapo ya insulation resistance kama jamaa alivyosema, lakini tuna mashine hii inaitwa ground clamp tester. Hii unahitaji kwenda kupima earth. Sheria ya earth kwa tunataka tuitambue. Ukitumia fall of potential method kuchomeka vyuma vile unapima earth, sheria inakutaka udisconnect main earth upime electrode tupu. Ila watu wengi wanafanya mistake, anakuta jengo earth imeconnectiwa na paneli, anaenda anachomeka vyuma anapima vile vile, pale umefikia makosa. Kama kuna fault ya neutral fault yoyote kwenye jengo, ina maana wewe utakuwa unapima mpaka na neutral ya TANESCO. Kwa hiyo kama kwa mfano unaona kufungua uwezi, unatumia hii clamp. Hata kwenye transformer ukienda huko unafanya kazi, unapima na unapata result zako. Tumeelewana? Kwa hiyo mashine zipo nyingi. Pia kuna mashine hii tunaita battery analyzer. Mara nyingi huwa tunafeli kwenye kudesign solar, tunachagua betri dukani, unaona mpya, ukifika kule kwenda kuinstall betri, baada ya muda unapata malalamiko, betri haikai na charge. Kwa unapaswa kufanya analysis ya betri yako, hata kama ni mpya imetoka dukani, huwa zina expire. Na pia kuna kitu huwa tunakiangalia, ina percentage inakuonyesha, ina vitu vingi sana nakuletea vingi sana, voltage, kuna hizo SOC, kuna angalia safety ya ile betri, inaangalia lifespan yake, inaangalia internal resistance ya betri ikoje. Kwa hiyo unaweza ukacheki betri zako wakati unanunua, unaweza kwa dukani unaipima ile betri yako, utaona result zako zinakuwaje, na kama betri yako itakuwa sio nani, unakuandikia kabisa change the battery, nataka uibadilishe ile betri. Kwa hiyo mashine zipo nyingi sana, nyingi. Kwa pia kuna high voltage insulation, voltage ambayo mpaka 10 kV tunapima kwa transformer ili kuweza kujua uwezo wa transformer wako ukoje. Pia tuna high voltage detection. Hii ni stick ya kudetect, inaweza kudetect high voltage au detect low voltage, kwamba ukisogeza kwenye cable yako yoyote kabla hujagusa inakupa alarm, na inaweza kudetect mpaka 275 kV high tension zile. Kwa kabla hujaigusa yenyewe inakwambia hapo kuna umeme.